Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kumekucha, kumekucha.
Kijana anajibu mapigo.
Harmonize bwana anajibu mapigo kwa kaka yake.
Kijana anataka kushindana ubavu na kaka yake na baba yake kimziki.
Huyu kibonge huyu.
Kibonge. Sasa labda tuambie tu mashabiki zetu ambao wanafuatilia chaneli yetu ni kwamba mara baada ya msanii wa Bongo Flava Nguli, baba wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Simba mtoto wa Nyange, mara baada ya kutangaza kwamba sasa anakwenda Ethiopia, na mara baada ya kukanyaga Ethiopia na kutuma video akitambatamba akiwa na mbwembwe kibao pamoja na meneja wake Sallam SK pamoja na DJ wake, kijana Makonde amesema hunitishi hunibabaishi, na yeye akaposti tarehe ya show yake ya Ethiopia.
Diamond. Simba, mtoto wa Nyange,
Na watu wengi sana najua wanasubiri, Watanzania, wana East Africa, dunia kwa ujumla inasubiri kwa sababu wote wanafanya show katika nchi moja, lakini tarehe tofauti. Ametangulia Diamond Platnumz, tarehe 13 ni tarehe ya Makonde Harmonize, Panya.
Kijana huyu kutoka Tandahimba.
Sasa watu wana hamu ya kutaka kuona mara baada ya show ya Diamond kufanyika, show ya Harmonize itakuwaje? Itakuwa ni show imejaza kuliko ya Diamond, au Diamond bado ataendelea kuonyesha kwamba yeye ni mwamba wa mziki East Africa, ataendelea kujaza kuliko Harmonize? Watu wengi sana wanasubiri hilo tukio, actually wanasubiri show ya Harmonize waitizame. Mimi binafsi nimeshaona show ya Diamond ameposti, kama umefuatilia Instagram account yake, amepiga nyomi kwelikweli.
Nyomi kweli kweli.
Amepiga nyomi kwelikweli, watu wote walizima mataa, wakawasha simu, akawa anawachezesha watu wa Ethiopia, anawachezesha kushoto na kulia.
Alafu hiyo kushoto na kulia si ngoma ya Harmonize?
Sasa yaani aliwachezesha wapeleke mikono huku kushoto, wapeleke na huku kulia. Sasa
Lakini unajua ile michezo ya kushoto kulia, ile system alianzisha Harmonize Konde Boy baada ya kutoa ile ngoma yake ya kushoto si kulia, ile ilikuwa ni uno ile ama
Ile ilikuwa ni wimbo kushoto kulia, lakini michezo ya kuchezesha mashabiki kwamba peleka mkono huku peleka mkono huku ipo tangu enzi za kina Juma Nature.
Yeah?
Sasa watu wanataka kujua sasa kama Diamond tayari show yake imekwisha fanyika na amepiga nyomi na Ethiopia, na kuna uwezekano akawa na show ya VIP kabla hajarudi watu make show ya VIP huwa haijazi sana, huwaga kiingilio ni kikubwa, kwa hiyo wanaingia watu wachache wenye hela zao.
Ethiopia.
Sasa tumeshaona show ya Diamond Platnumz. Mimi binafsi nimeingia Insta nimeona ameposti, amepiga nyomi kwelikweli, amejaza uwanja, uwanja umejaa, umejaa, umefurika, uwanja umetapika.
Wa Ethiopia wanampenda sana Diamond Platnumz
sana sana. Sasa watu wanajiuliza maswali na watu wanataka kuona kwamba sasa Diamond amekwisha fanya show, je, Harmonize show yake itakuwaje? Itakuwa ni show ya kinyonge au ni aje?
Halafu nimeona maoni ni mengi sana kwamba Harmonize unaweza ukashangaa hiyo show ambayo anasema kwamba tarehe 10 na ngapi sio ataenda na yeye Ethiopia. Wanasema kwamba kama anamtishia hivi Diamond Platnumz, huenda ikawa ni yani ni vitisho tu, sio show kwamba na yeye huo mwezi wa 5 ataenda Ethiopia.
Mimi nina mashaka kwa sababu pale ameandika kabisa tarehe, ameandika kabisa eneo la kufanyia show, ameandika kabisa masponsa. Nadhani kama anatishia atakuwa anajiharibia na kujiangusha yeye mwenyewe kimziki, kwa sababu next time unaweza ukashangaa unawaandikia tena mashabiki wasikuelewe, kwa sababu tayari umeshaonyesha kwamba wewe ni muongo muongo, sio mjanja mjanja. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize anataka kuwa na uhakika, na mimi pale kwenye ile show yake nimeona kabisa tarehe, venue ile, umeona live in Addis Ababa Mei 15. Saizi imekuwa tarehe 15, si ndio? Tarehe 15 Ethiopia. Ukumbi ni wapi hapa? Ameandika.
Kumbi bwana, hebu angalia angalia vizuri hapo.
Venue ni Chion Hotel. Sasa huyu anafanya hoteli. Anafanya hotelini kwa sababu venue imeandikwa Chion Hoteli Addis Ababa Ethiopia. Kwa hiyo huyu na Diamond kuna tofauti kidogo.
Harmonize anaenda kupiga show ya hotelini.
Harmonize anaenda kupiga show ya hotelini.
Hotelini.
Diamond Simba amepiga show kwenye uwanja wa mpira na nyomi imetapika.
Na watu wamejaa kweli kweli. Sasa huyu Harmonize Makonde huyu kutoka Tandahimba anakuambia yeye anaenda kupiga show pale Ethiopia kwenye hoteli.
Kwenye hoteli.
Sasa kweli bwana, hapa kweli mbona kama nachanganya hivi?
Hapa tumevurugwa.
Tumevurugwa. Kwa nini show inapigiwa hotelini?
Mvurugano hapo.
Mvurugano hotelini.
Hotelini
kidogo tungesikia klabu tu, kidogo tungesikia market. Tunajua wasanii huwa wanapiga show katika vilabu klabu zile, wakienda nje wanapiga show klabu.
Msanii mkubwa.
Sasa msanii mkubwa anaenda kupiga show hotelini.
Msanii mkubwa kama Harmonize unatangaza kwamba unaenda Ethiopia kupiga show hotelini.
Maana venue hiyo imeandikwa Chioni Hoteli.
Chioni Hoteli.
Chioni Hoteli Addis Ababa.
Kama anajishusha hivi Makonde huyu.
Mambo ni mazito. Mambo ni mazito, kikubwa ni mdomo uende kinywani. Yeye anaangalia pesa, kama watu wamemlipa basi anaenda kufanya show, lakini kuna utofauti baina yake na Simba, sababu Simba tumeona show yake imefanyika katika uwanja wa mpira mita 100 huku na huku mita 100, na nyomi imetapika kuanzia kwenye majukwaa yale mpaka uwanja mzima umetapika, mpaka eneo lile ambayo yeye alikuwa anaimbia limetapika na lilikuwa linasukumwa vibaya.
Ethiopia,
Ethiopia, uwanja mkubwa Addis Ababa, kwa watoto wakali wa Somali.
Addis Ababa, Diamond Platnumz anaweza kaja na mke ujue.
Wa Somali tunajua walivyo, afu tunamjua Simba alivyokuwa na uroho wa nyama. Simba bana akiona nyama asione swala mbele yake.
Diamond anaweza kawa amejirusha masafa marefu sana.
Simba bana asione swala mbele yake. Swala hakatizi mbele yake. Na kule kuna watoto wa Kisomali.
Na ameambatana na yule meneja yake yule
Salamu SK. Naye mzee wa watoto.
Mtaalamu wa kuongea.
Mtaalamu wa kuongea.
Mtaalamu ambaye yani yule ni mtaalamu ambaye havumilii mambo.
Wenyewe wanakuambia kwa nini nijibane bane?
Kwa nini nijibane bane? Bwana, bila shaka mtazamaji umeona ile show ambayo inaendelea kule Ethiopia ya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao, na sasa hivi anaitwa Nasibu Nyange. Manyota ya mzee Nyange yanamsaidia sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz anajaza uwanja kule Ethiopia na mambo ni mazuri sana. Kikubwa zaidi ni kwamba comment yako hapo chini ni muhimu sana. Unazungumziaje hii show ya mwanamuziki Diamond Platnumz kule Ethiopia? Kwa sababu watu wamejaa kweli kweli, na tumeona hapa anawachezesha kushoto kulia, kushoto kulia. Watu wanajiuliza na maana
Lakini pia wasisahau kudondosha komenti yao juu ya Harmonize anaenda kufanya pia Ethiopia, wanazungumziaje hilo? Wote wamefanya show nchi moja Ethiopia, lakini wanazungumziaje juu ya Harmonize kufanya show katika hoteli? Mwenzake kafanya kwenye uwanja wa mpira mita 100, huyu anafanya kwenye hoteli. Hata klabu hajafanya, ni hotelini. Wanalizungumziaje hilo? Wadondoshe komenti yao.
Lakini pia watu wamekuwa na maoni mbalimbali kwamba Harmonize Konde Boy bila Diamond Platnumz, Harmonize anaweza akarudi Tandahimba, kwa sababu kila kitu ambacho Diamond anakifanya ni kwamba Harmonize Konde Boy anafata nyayo zile zile. Kwa nini Diamond amefanya show Ethiopia na Harmonize Konde Boy ametangaza kwamba mwezi wa 5 tarehe 13 ana mpango wa kufanya show yake kule hotelini Chioni Hoteli kule Ethiopia.
Ethiopia.
Lakini pia watu wanajiuliza kwa nini Harmonize Konde Boy anaenda kupiga show hotelini. Mambo ni mazito hapo mtazamaji.
Hayo ni maswali mimi na wewe hatujui, lakini dondosha komenti yako.
Komenti yako ni muhimu sana. Konde Boy na Diamond Platnumz wanatisha kwenye game hii ya mziki wa Bongo Flava.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.